Sasa bro, iko namna hii.
Mhm.
Nimempigia simu na niona kama amekubali mwito wako.
Mhm. Ah, okay.
Utasemaje kwa hiyo?
Ah, nimeshukuru sana.
Aha.
Na mkiongea naye amesemaje? Ako excited kukuja ama bado?
Venye amesema, ameniambia, hey, kupata wapi Franco?
Mhm.
Hata mimi niko interested sana kupata bwana.
Kwani ameona lakini hajaona picture.
Nikupata wapi? Hajakuona bado.
Oh.
Hajakuona bado.
Eh.
Kamwambia saa mali atakupata.
Mm.
Nafikiria kwa njia anakuja.
Haina shida. Tutamwongoja tu.
Sasa uko ready mnamngoja?
Sana sana sana. Ai, nakwambia mahali tumefika saa hii.
Eh.
Msiogope kitu.
Aha.
Unajua saa mimi niko serious natoka kwa roho.
Aha.
Saa mtu ukiongea kile kwa roho yako ndio kila kitu. Sasa hiyo ingine ni unajua sasa ukiekelea kwa meza, hiyo ingine ni yake.
Lakini yeye sasa amue. Naye Mungu ombe sana Mungu pengine.
Eh, amue.
Najua sasa najua mwanaume akitamani kitu na ameiona.
Mm. Mm. Lakini nikwambie vile mimi nilisoma, unajua hiyo video yako sitakudanganya, niliwatch four times hivi, four times nikisikiza na nikaona oh, Mary ako serious, nataka kusettle down.
Aha. Nashukuru, nashukuru. Aha. Yes. Aha.
Na ndio I'm looking forward sana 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 kumeet. Pia mimi nijongee kaa ndume ikiweza iweze.
Iweze iwezekane.
Ikikosa shukuru tu eh.
Aha, tujaribu kwingine.
Ah, lakini tuna hope tutajaribu kwingine.
Ah, venye amesikia habari yako interested, nimwambia, "Hey, Mary ni aje?
Mm. Mm.
Hey, ile vitu tufanya na wewe. Kuna fani mwingine hapa ameanguka na wewe mbaya."
Mm. Umemwambia ni fan.
Eh, fan.
Akaingia kwa comment section kusoma zote.
Akasema yes. Akasema acha nikuje nikisoma soma hapa hivyo. So
Unajua by the way comment section nilikuwa nimedunga.
alikuwa amedunga hapo hivyo. Sasa niliona alikuwa ameniambia, "Hey, Franco, huyu Mary manze nipe namba yako."
Nilikuwa nime mm.
Niambia siwezi kupea namba kwa saa hii.
Eh. Eh.
Wewe kwanza nikuje nikuone, nijue ni nani.
Mm. Mm.
Wewe kanya ni muthemba ũrĩkũ.
Eh.
Unaona?
Eh.
Ya tuwezi peana namba ya.
Alafu kitu fani kwa comment section bado ajitanga Kevin Nelson.
Aha.
So kama amesoma atajua.
Aha. Yes, atajua tu.
Atajua.
So unaona tumekuwa rahisi.
Eh. Mm.
Sasa nimemshow kwenye atakam.
Umemshow hapa.
Nimemshow tuko hapa hivyo.
Eh. Ah, anajua hii si place tunaweza shindwa.
So atakuja tu kwa urahisi.
Hapo ndio. Mm.
So tunafikiri atakuja.
Mhm.
Na sijui umejipanga aje? Mistari kidogo uko nayo?
Si unajua, acha nikwambie, ukipanga mistari ni uongo.
Aha.
Usiaje panga. Kwa unaambia mtu kitu, mwambie ile inatoka kwa roho.
Aha.
Sasa nikisema ati nitamwambia ati nimeandika mahali mistari, hiyo ni kitu atanidanganya pia yeye.
Atakuwa tumeandika mahali. Aha. Aha.
Lakini ukimwambia, akikuuliza kitu namwambia genuinely. Ndio naambia goaje. Ukiona mtu anakupea story akina expression twingi, kuna mahali anakudanganya. Hata mimi nitajua kama anadanganya ama ni ukweli.
Unajua kumpimia.
Na unajua si, unajua nakwambia kwa 40 umepitia vitu mingi.
Umepitia vitu mingi. Kuna experience ya kutosha.
Na wanasemaga life starts at 40.
Yes.
Nadhani nitasikia jaji vizuri tukianza 40 na yeye.
Man, man. Ndio utafurahia.
Tunafaa kuanza hivyo eh.
Yes.
Mm.
Cha kuje.
Mhm. Tunamuongoja tu juu.
Ngoja tuone, sidhani kama ako mbali.
Eh,
Nimesema, mko hapo, hata hapo napajua acha nikuje.
Hapa si ati place weza shindwa.
Sasa akuje.
Mm.
Ndio tuone itakuwaje Mary.
Mm.
Si mbaya, msikiza hapo story yake akielezea kwa sasa sana.
Mhm.
Ni mtu ako na roho mzuri.
Oh.
Anaongea tu kweli yake, afichi maneno.
Oh, si, hiyo bado ni kitu ingine ilinivutia kwake.
Eh. Okay. Ni mtu anaongea tu kweli yake, afichi maneno by the way.
Hiyo ni kitu eh, eh, hata ndio huyu.
Nisikia anaongea tu kweli. Hata ndio by the way. Ah, Mary, mambo vipi?
Yeye ni aje? Poa sana.
Kwa salama?
Yeah.
Hello.
Yes.
Mhm.
Mimi kupigia simu, kwambia kuna fan fulani hapa amekuwa akinipigia simu.
Mm. Mhm.
Kutoka siku tufanye interview na wewe.
Mhm.
Huyo fan kutoka venye tu tuliweka hiyo premiere ikaenda ikaingia. Niona tu hapo message ameandika. "Eh, hey, Franco, huyo Mary naweza mpata?"
Mm. Mm.
Sasa kwanza unatulianga tu.
Mm.
Nikaona tena ameandika message nyingine hapo. "Franco, nikuuliza huku nijibu." Kamuuliza aje bro?
Mm.
"Huyo Mary naweza mpata?"
Mm.
Kumpata aje? Mimi venye nimesikiza interview yenu, nimemtamani sana, nimempenda.
Mm. Mm. Mm.
Naweza juu nimesikia akisema anataka kuwa na bwana na mimi kwenye niko nimekuwa na mashida yenye tu ameelezea kama imekuwa tu kama yangu.
Mm. Mm. Mhm.
So ni kama mtu mwenyewe tunaweza elewana na pengine tuanzie familia.
Mm. Mm. Mm.
Na jamaa leo akanipigia simu.
Mhm.
Akanipigia simu, ambia Franco, uko wapi? Mimi nakanga Juja.
Mhm.
Ambia mimi niko Juja.
Mm.
Ambia mimi niko side za Thika, unaweza kuja tuonane.
Mm.
Juu sasa tusema hii lazima tusaidie kwa strict. Akasema tu ni sawa, acha nikuje.
Mm.
Jamani kakuja akanitumia location penye alikuwa amekaa, kampata hapo.
Mhm. Mm.
Jamaa mwenyewe ndiye huyu.
Mm.
Yeah.
Kevo, anaitwa Kevin.
Naitangwa Kelvin, Kelvin Nelson.
Mhm. Mhm.
Na mimi nilikuwa fuatilia story yenyu, nilikuona, nikasikia story yake kwa Franco YouTube.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na nikasikia story yako, ikanivutia kuongea ukweli. Na nikampigia kwanza nilicomment kwanza hapo, nikamsumbua kidogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa bahati Mungu akarespond.
Mm.
Nikasema naweza taka kuona juu yenyewe vile ali explain Hiyo maisha kile umepitia pia mimi nimepitia kitu kama hiyo.
Mm.
Ile ilinifurahisha kabisa, uliongea kutoka kwa roho yako. Na nikaona sasa kuongea ukweli pia mimi naweza taka kutulia maisha. Nilikuwa naambia yeye alikuwa anaona kama ni kadogo sana. Nikamwambia mimi niko 40. Na mtu ukifika 40 ni lazima maisha wache pupa kukimbizana na mastarehe. Na vile uliongea mimi kwangu nikaona ni kama wewe umetumwa tu. Na ndio nikasema akuite tuone kama tunaweza ongea, kama tunaweza sikizana.
Najua nini? Siku hizi huwezi amini mtu hivyo. Sasa nikuulize, nini ilikufurahisha kwangu ama nini ilikupendeza kwangu ama uliona ni kama niko desperate sana ama eh?
Sikuwa desperate. Nilisikia habari yako yote na mimi najua. Na si ati kuwa desperate. Hata kama ni jina desperate tunafaa kutumia ni mtu kama mimi juu ni mimi nilikutafuta. Unajua mtu desperate ndiye anaendanga hiyo step ingine. Kile kilinivutia kwako ni vile ulikuwa unaongea kutoka kwa roho yako. Uliongea ukweli ile nilivutia. Unajua kuna mtu anajuanga mtu anaongea uongo. Lakini wewe uliongea na machungu ya roho yako. Nikaona wewe sasa hivi umemaliza vile watoto walienda, nikajua sasa mahali unataka tu kutulia tu uanze familia. Na mimi bado kwa roho yangu hiyo ndio nilikuwa nataka. Bado si ati kusema ati juu okay bado uko mrembo na najua kuna watu wengi wanakufuata ndio muulize swali. Lakini mimi ningetaka tu tutulie, tuanze familia. Ndio tuone mahali Mungu atatupeleka.
Sasa niulize, naweza kukuamini aje? Yaani nikuamini nijue kenye unaongea kiko kwa roho yako. Juu siwezi taka nilie tena. Nimelia kabisa ya kutosha. Siwezi taka kulia tena ama nijiingize kwa majaribu. Heri nikae hivyo nalia peke yangu kuliko nitoke kwa kulia niende kwa kulia. Unajua nayo relationship haitakangi hivyo ukimbie. Ama kwa kina ndoa, hata kama yes natamani kuwa na familia na natamani kuwa na bwana, but siwezi kibiriria hivyo, nikuchunguze, nijue kama uko serious ama hauko serious ama uko na nia fulani. Unajua siwezi jua.
Naelewa, naelewa hizi vitu hata ndio nasema hizi vitu zote si ati tutakuja na siku ya kwanza hivi. Kile tutafanya tuende polepole bado hata tuende tujue mpaka wazazi. Juu mimi nimefika ile sasa hii siwezi ati kuja nikuwe ati kimstuni nikuleta kwa nyumba hivyo. Miaka yangu mahali imefika, nataka bibi nimchukue tuende tubarikiwe na wazazi wako, wazazi wangu. Ndio hata ukikuja kwetu hata wazee kama tubariki, hiyo familia itazidi ku grow pole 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 juu tumepata baraka. Si ati nakwambia hivyo, ati nikwambia ati leo aki Mary, nimekuambia hivyo nakupenda, twende kwangu, uanze kufanya 1 2 3, hapana. Mimi kile kiko kwa roho yangu utakuja kuona pole pole.
Ati umesema unaitwa?
Mimi naitwa Kelvin Nelson.
Na nikuulize, ushawahi kuwa na familia na hiyo familia ilienda wapi?
Ndio.
Ama bado iko ama bibi alikufa?
Hata hiyo habari tumeongea saa hii tulikuwa tunaongea na Franco hapo, nikamwambia mimi nilikuwa na familia. Nilikuwa nimeoa, bibi yangu alikuwa Muganda kutoka Uganda. Akakuja tulijuana na yeye, alikuwa amekuja huku kazi za nyumba. Akafanya kazi za nyumba. Vile tulijuana na yeye nikapata connection, akapata kazi ingine, tukapata mtoto mmoja. Tulipata mtoto mmoja, tukapata connection, akaenda kazi Lebanon, bado ya nyumba. Sasa vile alitoka huko Lebanon, ndio alikuja ana mapepo. Nilikwambia hiyo hadithi yako inashikana. Ilikuwa Illuminati yake ilikuwa mbaya. Lakini yeye hakukubali kwenda njia zako zile za kwenda kuombewa. Yeye hakuombewa. Baadaye kichwa ikaenda vibaya, lakini juu familia au uncle yake wa huku alikuwa na pesa, akampeleka hospitali huku ya psychiatrist, sasa ndio yuko, lakini hiyo familia iliisha. So ndio nikakwambia mimi nikaa tu wewe, nilikuwa na familia, nataka familia.
Watoto?
Watoto nilikuwa na mmoja, niko na mmoja, na huo mwingine walienda na yeye, vile siwezi kuambia mahali yuko. Na huo mtoto mmoja anakaa na mamangu mzazi, na sasa hii anaenda grade 7.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani mimi ni Mkenya huku, nyumbani kwetu ni hapo Machakos.
Sasa siwezi sema hapana ama niseme yes. Lazima nikujue zaidi, although mimi nataka familia na sio kujifanya, ni ile ya ukwe ya.
Na mimi niko na swali.
Niulize.
Mzee wako, nataka kuuliza kuhusu mzee wako. Unajua mnakuja mnasema mzee wangu aligongwa na lori, sijui akakufa na kumbe yuko hai. Na bado mnaongea naye ama mmekosana kidogo. Sasa leo umekuja umetulia, umeona maisha yako umekuwa mrembo, umenini, anakurudia anarudia watoto. Unaweza nihakikisha, unaweza niambia ukweli kuhusu mzee?
Kama ulifuatilia story yangu,
Na hiyo ni story, ukweli yako wa roho.
Sasa ukweli yangu sasa hiyo yenye ulisikia, but tuko hapa face to face. Mi nilikuwa na bwana na alikuwa OCS. Na kwa saa hii hatuko na yeye. Na saa hii siwezi kukuambia ako mahali fulani, tuliachana. Na mimi sio Mary mwenye ulikuwa wa kitambo. Sasa niko mwingine. Hata naweza kuja na nibadilishe sasa hiyo jina. Sasa juu nimebadilika, nilifanyiwa deliverance, sasa niko mtu mwingine, sio huyo. So mambo sasa ya huyo OCS siwezi taka kujua ama nini, juu hapo nilitoka.
Mnaongea na yeye?
No.
Simu namba yake?
Hapana, hapana, kuna kitu niko nayo.
Unajua hiyo kitu ya kwanza ilinipea uoga juu unajua OCS hiyo ni ako na kirauni. Na siwezi taka ati niingilie mahali nilete shida juu unajua huo ni serikali, unaweza sikia ati oh bibi yake hamkuwa mmemalizana. Sasa ndio kitu ya kwanza niliuliza Cyrus, Franco Cyrus.
Franco.
Nilimuuliza kitu ya kwanza nikamwambia aje. Uko na hakika wamemalizana na OCS? Juu mimi unajua inaanzanga roho ikipenda, hiyo ingine nafuatilia.
Hapana, sasa kama yeye ali move on. Unajua sasa ni mkubwa na ako na watu wengi na alikuwa na mabibi wengine.
Oh, ako na bibi na watoto. Oh, okay.
Sasa maybe ali move on.
Oh.
Sio sitaki kujua ama nini.
Hutaki kujua.
Sasa saa hii kenye nataka ni kuanzisha familia yangu mpya na niendelee na maisha.
Na watoto wake.
Watoto sijui mahali wako saa hii.
Oh, okay.
Kama ulisikia hiyo story.
Sasa mimi niulize swali.
Niulize.
Huyu jamaa ako serious sana na wewe. Umemuonaje?
Ako sawa. Umesema uko na miaka ngapi?
Niko na 40.
40.
Nimefikisha hii mwaka on March 24th.
Hata mimi hiyo 40 sijafika, but uko sawa. Mimi naona uko sawa kama uko serious. Kama uko na uhakika na uko, mimi nataka mtu wako na umungu ndani yake. Usikuwe ni mtu wa kunichezea. Mimi naweza taka kujua sahi kazi yenye unafanya, but kama tunaweza sikana ukuwe sawa, mimi nitaambia Frank akuchunguze, ndio tukipatana siku ingine ndio aniambie kabisa venye uko, nisiingie kwa majaribu. So kazi yenye uko tutatafuta heri tu hustle, tuwe tunaingiza 100 iko na mibaraka.
Okay. Mimi na mimi kazi sikukwambia, mimi ni mwalimu wa junior secondary, andiko na serikali for the last sasa ni mwaka yangu ya 15 na miezi 4.
Yeah.
So na nimeandikwa, lakini bado huku niko ile buchari imepita pale. Hiyo bado ni kabiashara kadogo nilianzisha last year. So nafanya hiyo, mimi ni mwalimu na bado niko na hiyo butchery. Hapo umeona mutura na supu hapo. Hiyo bado ni kazi yangu. So na wewe naweza taka uniambie kuhusu wewe, uniambie familia mko wangapi, kama mama yuko juu mimi mzee ndio bado yuko, lakini mama yuko, naweza taka kumpelekea na siwezi taka aende hivyo bila kuona mama watoto.
Yeah.
Ama aje tutasemaga aje?
Kweli kweli. Eh.
Wazazi ni process. Niko na mmoja, mmoja alipass na watoto niko na hao wawili wenye siwezi sahi kukuambia mahali wako. Unajua heri nikwambie tu ukweli. Sijui mahali wako, but niko na uhakika siku moja nitakuja tu kuwapata. Mi naamini, sahi naamini Mungu wa ukweli, nitakuja kuwapata. Hata na wewe nikuulize, kama wewe ni mwalimu uko kabisa umekosa mtu wa nini wa level yako.
Sasa mimi nimeshangaa hiyo kuwa mwalimu.
Wacha nikwambie, nilikwambia kutoka nini, watu waliniulizia swali, kaniambia kama wasichana, nikwambia nimepata wasichana wengi hawako serious.
Hata colleagues wako wenye wafunza nao pale.
Au saa kitu fani, wengine wote wako na familia.
Okay.
Actually wacha nikuongee ukweli, wote wako na familia. Uliana familia, nikaingia kwa intern. Ona sasa nikiwa na mtu wako sasa na turn sijui 20. Ona sasa hiyo age imekuwa Ni kubwa sana.
Hiyo difference ni kubwa.
Hata hiyo mimi nimepitia kila kitu, sasa siwezi taka kumvuta. Yaani kile nilipitia nikaona ni ujinga. Sasa ati akipitia, unajua sasa haitakuwa fair kwake nikimjudge.
Okay.
Yeah, so kitu ingine ilikuwa hata mimi ningetaka kuuliza. Hiyo kitu imenisumbua na hata ni vile singekuuliza juu hiyo swali si yako.
Kweli kweli.
Hao watoto wawili wako na baba. Kuna siku moja nasemaga damu ni zito kuliko maji. Hao watoto watataka mama yao, wanataka baba yao. Hiyo kitu unaona kwa maisha hii yetu tukiwa tume settle na wewe, uko na mtoto, tuko na watoto wetu. Unaona kaa kuna Mahali tutavutana.
Mi sioni kama kuna kitu kama hiyo, juu mzazi sio mwenye amezaa, ni mwenye amelea.
Mm. Mm.
So kama saa hii tupate hao watoto, sisi na wewe ndio tutawalea, juu saa hii hawako kwa mikono ya baba yao, si ndio?
Mm. Mm.
So tukilea hawa watoto, tumeona watoto wengi sana, baba mzazi mwenye amewalea, baba mlezi ndiye sasa wanatabua kama baba yao.
Mm. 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 Mm.
Siku hizi iko hivyo, si kama nyakati zile. Saa hii mwenye analea watoto ndiye anakuwa baba.
Na sasa
Atugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ, gũciara ti wĩra, ta gwĩka atĩa? Ta kũrera.
takurera.
Yes.
Na sikatai, unajua sasa hizi vitu zinakujanga ile mahali tumepata vitu zetu vizuri. Ile unajua ukianza relationship inaonekana kama ni kitu kidogo, lakini vile mimi nilikwambia vile ndo na roho yake, naona baraka ikikuja.
Yes. Mhm.
Na baraka inakuja in form of mpaka mali.
Mm.
Hizi mali naweza pata mpaka huo ex husband wake akisema aje, hapana, hii nataka hii, ama alete vurugu.
Mhm. Mhm.
Juu unajua baraka inakujaga bado na maadui.
Na adui.
Na mimi vile nilikwambia ukweli Franco, mimi huyu msichana vile nilisikia likiongea, nikasema hii roho yangu kabisa kabisa kabisa, siwezi taka kumwacha hivyo, naweza taka anihakikishie.
Mhm. Mm. So uko serious sana na yeye. Wewe taka kumwacha hivyo. Mm. Mhm.
Unajua tulisema tunaenda step by
Mm.
Step by step.
Yep.
Na
step, step by step.
Yeah.
sasa what if to assume mmeoana.
Mm.
Mmesikizana lugha hiyo, mkaona hii courtship, hii kudate date hivi kidogo kidogo, mmeona msikizana vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Na ikuwe mmeoana.
Mm.
Wale watoto wake wakuje.
Mm.
Utakuwa comfortable na wao kwa kuwakubali kwa maisha yenu?
Kabisa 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 kabisa.
Mm.
Na kitu kingine sijamuuliza na
Mhm.
Mhm.
hakusema, watoto ni vijana ama ni wasichana ama ni kijana na msichana?
Mm. Ni vijana.
Vijana, unaona?
Yeah.
Hiyo sina shida juu hata ule mwingine wangu ni kijana.
Mhm. Okay.
Nilikwambia ako na mama yangu.
Mm, mm.
Mm.
So siwezi kuwa ati ile niko na roho mbaya, mimi nikuje na wangu, yeye asikuje na wake.
Mhm.
So akikuja wako nyumbani watapata wazazi.
Oh. Aha. Mm.
Yeah. Na ndio anasema vile amesema vizuri, ajali story ya mali.
Itakuwa. Mhm.
Ile tutapata nao ni ya watoto wetu.
Mm. Yes.
Tutawagawia. Hata huyo wangu nimekuja naye au wake amekuja nao, wale tutapata tutawagawia kama watoto wetu.
Mhm. Kweli kweli.
Na ndio nilikuwa kusumbua juu unaona mtu anakuangalia kwa macho akikuongelesha
Mhm.
Mm.
anaongea ukweli.
Kweli. Media kwa straightforward namuona vizuri hivyo.
Mm.
Unamuona?
Mm. Nataka nikuwe na makini nikianza familia hivi, ikuwe ni familia serious, na kama venye tu naongea na kulingana venye nakuona, hiyo inatoka ndani yako, unaweza kuwa uko sawa sana. Hata mimi siwezi penda kukaa tu hivyo, sina familia, sina nini, hii si maisha poa. Nikuwe na familia, nikienda kutafuta 100, maybe umepata 50, tuna mix pamoja na tunaendelea.
Familia inakula.
Mm.
Na ndio ilikuwa hata swali lingine karibu nikuulize Franco.
Eh.
Mhm.
Kwa hiyo comment section tu mimi nilikuwa na kudunga ama tulikuwa wengi?
Si mlikuwa kadhaa lakini mlikuwa serious ni wewe. Wewe ndio ulikuwa serious.
Juu yeye ni mrembo.
Mm.
Hapo si mimi niliona peke yangu.
Yes.
Na watu wanataka mtu serious.
Mlikuwa kadhaa. Mm.
Na wazazi wako watanichukua aje ama?
Unajua kuna semaga aje, ukifika hii miaka mpaka kitu ya kwanza, hata mimi nimechelewa kukupeleka.
Mm. Mm.
Ni vile tumesema tunaenda polepole.
Eh.
Mhm.
Mm.
Najua watashukuru sana. Unajua pia kila mzazi anataka kuona jina yake ikiendelea.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mm.
Mama mimi sasa hii niko hivyo sina.
Mm.
Sasa ndio nimefurahia, ndio naona nikismile smile hivyo.
Mm.
Nimeona tumamotongo tukai vibaya.
Ushapata njia hapa. Unaona hapa kuna nafasi mzuri ya kupita nayo.
Ndio naona tumamotongo si tubaya.
Eh, iko sawa hiyo.
Mm. Hata mi naweza furahia hata kama ni harusi, tufanye harusi, ukitaka tufanye harusi, bora tu kuwe mtu mzuri hivyo.
Hata mimi kanisa yetu nimechangia maharusi mingi sana na
Mm. Mm.
Aha.
rorashio mingi.
Mm.
Mm.
Sasa ikuwe mara yangu sasa,
Ikuwe yako sasa.
Mm.
Ikuwe yako.
ikuwe yangu sasa.
Naweza kuwa ni poa sasa nione Mungu mwenye natumikia kweli amejibu maombi yangu.
Oh, na unaenda kanisa gani kwanza?
For now siendi chachi yeyote.
Kwa nini?
Siendi chachi yeyote, nimekaa hivi. Nilikuwa nimesema ile wakati nitakuwa na familia yangu, tutaenda kwa church tuombewe pamoja. Mi kwa maoni yangu nilikuwa mi nimeona hivyo.
Oh. Kwa hivyo nipange Sunday ni kuinvite
Ah, siwezi kuwa na shida, hata naweza furahia sana ni
mchungaji wetu tangu wa mchungaji tangu wa Pastor Moses. Tangu wa Life in Abundance. Mchungaji mzuri sana, atafurahia.
Hata no, nafurahia hapa nasikia wewe mtu wa kanisa, yeye mtu wa kanisa. So hata mkipatana pale mtakuwa tu mko tu salama kabisa.
Ukuje uone church yetu na sisi tunasavigi kama mimi nacheza keyboard church. Kuja tunaweza, unajua kanisa ni kuserve tu.
Mm.
Nacheza keyboard, unaweza kuja ukuwe usher kama wewe ni mtu wa praise and worship.
Mm.
So nitakumkaribisha.
Mhm.
Yenyewe nimeshukuru sana, nimeona vile nimekusumbua.
Eh, kumekuwa na matunda.
Nilikuwa by the way nilikuwa na kauoga.
Eh, niko naona hivyo.
Nilikuwa na kauoga. Lakini nilikuwa unajua sasa mtu kutoka kwa nyumba bado naambiaga Mungu, kama ni wish yako Wacha itendeke.
Aha. Yes.
Naona si kubaya.
Na hapa kuna inaonekana ni wish granted. Kuna hiyo uwezekano. Sasa mimi nitawaachia tu nyinyi muongeane kidogo hapa. Sasa nafasi mwambiane maneno yenyewe, sitaki kusikia. Sitaki nisikie.
Okay. Okay.
Sasa mambo yangu.
Sawa, mi kile naweza kuambia, mimi nitajaribu juu chini, nisikuangushe, nikuwe ule bwana ulikuwa unatamani, ile mambo yote umepitia, nisahau tukiwa na wewe kwa nyumba, na nijaribu kuwa loving, kuwa caring, nisiajeona machozi ingine ile lilie ikuwe ya mwisho. Na nikupende vile nafaa kupendwa, juu kila mwanamke anafaa mapenzi, anafaa kupendwa, na kile kitu ulipitia ilikuwa tu njia ya Mungu kuonesha hii mambo inakuwaga na mwisho. Na naomba Mungu ikuwe hii mwisho ikuwe mwisho ni mimi, nikupee raha. Kile nilipitia na OCS sijapitia tena.
Hata mimi naweza furahia nikiwa na bwana mzuri, ananijali, unanishughulikia mambo zangu, nyumba yetu ikuwe na upendo. Kitu ya maana ni upendo. Hadi tukienda tutafute tukose, tuko na upendo. Kidogo tumepata, tunashare pamoja, ukubali ya watoto wangu tuwalee vizuri na mambo ikuwe sawa. Uzuri yako unajua background yangu, so itakuwa sawa. Mtu mwingine asiingililie katikati yetu.
Pia mi siwezi kujudge. Vile nimekuahidi, nitajaribu juu chini nikupea mapenzi, nitakupea. Tunaweza kukosa hizi vitu za dunia, lakini ukikuja nyumbani utakupata mtu atakupokea na mapenzi na upendo, utapata amani kwa familia yetu. Na tutalea watoto na tuombe Mungu atusaidie, atubariki na kengine ama kamoja ama tuwili.
Na ujue siwezi anza kukuja kwako kwanza, tuende kwa wazazi huko kanisani hivyo, mambo ingine baadaye.
Hiyo tumesema hivyo Kanisani kwanza, hata mchungaji hawezi kubali ni ukuja kwangu kama hatujapitia hizo vitu zote.
Lazima mpitie protocols.
Yeah.
Protocols lazima. Na mimi bado naweza kushukuru sana kwa kukubali hii channel yako.
Aha. Yes.
Na niombea bana juu si rahisi.
Si rahisi. Hata mimi naomba, hata mimi nashukuru kwanza venye niliona niweka tu video kadhaa nishapata fan mwenyewe hata kufuata hiyo channel yangu na imsaidie atasaidike zaidi.
Nikuwa ati mtu wa kwanza. Mimi naambia by the way, mimi hata by the way sikuwa nadhani hii kitu inaweza kuwa possible. Hata nikikwambia hivyo nikikupinia location, nilikuwa shida hii na ufike ama umepotea.
Aha.
Nakupigia sometimes nasikia iko usabi, nasema lakini vile umenipigia ukaniambia umefika, nikajua hii channel yako itasaidia watu.
Itasaidia kweli.
Hey, hata nimeamini sasa nitapata watoto wangu sasa.
Itasaidia watu.
Tutakuja kupatikana.
Yeah.
Mimi nimefurahi. Sasa wanani watuambie mafans. Mafans wetu mtuambie hapo. Hii familia mnaonaje? Wapendane wasipendane?
Na wale mafans walikuwa wananyemelea
Wajua shatekwa. Hii ishaenda hii.
hapo sana. Hapo sana. Mafans.
So mafans wetu hapo hivyo mtuambie aje comment section hapo. Mseme mnaonaje nyinyi? Watu wasonge kasonge ama itakuwaje? Tunashukuru, subscribe.